Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Amen. Neno la Mungu linasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Tunakumbushwa asubuhi ya leo tujitie nira ya Mungu, tujifunze kwake. Kama yeye alivyo mnyenyekevu, ndivyo nasi tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Amina. Tufungue tena Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Amen. Neno linatuelekeza usitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Unapotenda neno lolote usitende kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila jambo lolote tunalolifanya tunatakiwa tuwahesabu wengine kuwa ni bora kuliko nafsi zetu. Amina. Kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Yaani hapa anazungumzia kwa habari ya ubinafsi. Tuache ubinafsi, tusiangalie mambo yetu wenyewe, tuangalie mambo ya wengine. Amina. Tutakapokuwa tunafanya hivi, basi tutakuwa tunampendeza Mungu, lakini tutakuwa tunaishi vile Mungu anavyotaka. Tuna mambo mengi, lakini tunapaswa kuangalia mambo ya wengine. Una ratiba zako, lakini unaposikia kuna ratiba labda watu wanaenda kumsalimia mgonjwa, unatakiwa uvunje zile ratiba zako, uungane na wenzako, muende mkamsalimie huyo mgonjwa. Yaani uache mambo yako yale ya kivyako vyako, uangalie mambo ya wengine kama neno linavyotuelekeza. Tutakapokuwa tunafanya hivyo, tutakuwa tunampendeza Mungu, tutakuwa tunafanya sawasawa vile Mungu anavyotaka. Tuache ubinafsi. Una 500 lakini umekutana na mwenzako ana uhitaji wa pesa hiyo hiyo kidogo, basi mgaie kidogo. Amina. Yaani tupendane, anamaanisha hapa tupendane. Kujali mambo ya wengine ni kupendana. Ujue mwenzako anahitaji gani, ujue mwenzako ana shida gani. Kama vile tunavyokumbushwa kila wakati tunapokuwa ibadani, tusijiangalie tu sisi kwa vile mimi nimekuja basi. Tunatakiwa ugeuke kushoto na kulia, uangalie leo nani hayupo, basi umpigie simu, umjulie hali, umuulize mwenzangu, mbona leo sijakuona ibadani? Huo ndio upendo, huo ndio unyenyekevu tunaokumbushwa asubuhi ya leo. Tusijali mambo yetu sisi tu, tuangalie na wengine. Amina. Amen. Tunapokuwa tunafanya hivyo, tunakuwa tunaujenga mwili wa Kristo. Amen. Amina. Tusiwe wabinafsi. Tusiwe wabinafsi. Umefika ibadani hujamwona mwenzako, muulize. Umetoka nje, umemwona mwenzako, msalimie. Mwingine unakuta ana shida, lakini hana mtu wa kumweleza, lakini utakapomkaribia na kumsalimia, yule mtu atafunguka kwako, atakueleza labda leo najisikia vibaya, au leo kuna 1 2 3 tunapitia kwenye changamoto 1 2 3. Huo ndio Ukristo, ndio tunaopaswa kuishi hivyo. Sisi ni familia moja. Amina. Tukishaokoka namna hii na tukawa tunakusanyika mahali kama hivi hapa, sisi wote ni familia moja. Tunatakiwa kuishi kwa kujaliana, tunatakiwa kuishi kwa kupendana, tunatakiwa kuishi kwa kusaidiana. Amina. Amen.
Hapo ndipo tutakapoweza kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tena tusome Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 12. Sema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Moyo wa rehema, yaani tuwe na kusameheana. Amina. Tujivike moyo wa kusameheana, utu wema, unyenyekevu, tushuke, tunyenyekee, yani tunyenyekee, tuwe wapole, tuwe na uvumilivu. Amina. Tukishakuwa tumeyafanya haya yote, tutakuwa tunampendeza Mungu. Tutakuwa pamoja, tutajenga mwili wa Kristo kwa pamoja. Tutakapokuwa tunasameheana, tuna uvumilivu, basi hakutakuwa na tofauti katikati yetu. Tutaishi vizuri, tutaishi kwa kupendana, tutaishi kwa umoja, tukithaminiana, lakini tukiujenga mwili wa Kristo kwa pamoja. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunashauriwa, neno linasema basi kwa kuwa tumekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Tunajua kwamba sisi tunapendwa na Mungu. Amina. Basi tunaambiwa tujivike moyo wa rehema. Pale mwenzako amekukwaza, pale mwenzako umeona hajakutendea haki, msamehe. Amina. Tusikae na mavinyongo. Kuna mtu mwingine, kuna mtu labda alimjeruhi tu kidogo tangu mwaka juzi, lakini mpaka leo amembeba moyoni. Yaani anamsalimia tu, lakini huko ndani hapana, hayuko naye vizuri. Kwa hiyo neno la leo linatukumbusha tusameheane, tuwe watu wa rehema. Amina. Lakini tuwe watu wema, tutendeane mema. Amina. Tusitendeane mabaya, hata kama mwenzako amekukwaza, hata kama mwenzako amekujeruhi, unaweza mwambie mama fulani, kwa kweli hapa umenikosea, hapa umeniudhi, na unasikia, unamweleza. Lakini huwezi kumwambia, basi msamehe, usimbebe moyoni. Amina. Tunapokuwa tunawabeba watu moyoni, tunakuwa hatutendi haki. Kwanza tunamkosea Mungu, na sisi tunakosa kupewa rehema na Mungu, tunakosa kusamehewa na Mungu, kwa sababu sisi tunashindwa kuwasamehe wenzetu. Kama ile sala Baba yetu inavyosema, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Sasa kama sisi hatuwasamehe waliotukosea, lakini kila siku tunaomba ile sala utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, tunakuwa hatufanyi sawa. Mungu hajibu yale maombi yetu, kwa sababu kuna kipengele sisi hatukufanya wajibu wetu. Amina. Kuna kipengele sisi hatukufanya wajibu wetu, kwa hiyo Mungu na yeye hataweza kufanya kwetu, kwa sababu sisi tumeshindwa kuwasamehe wale wenzetu waliotukosea. Tumeshindwa kuwahurumia, tumeshindwa kuwapa msamaha wale wenzetu waliotukosea. Hatupaswi kuishi na vinyongo, hatupaswi kuishi kwa visasi. Tunapaswa kurehemiana, kusameheana kila siku, kila saa, kila wakati. Tusameheane, hata kama mtu amekukosea kosa kubwa. Kule kwenye familia zetu tunaishi na ndugu, tunaishi na wenza wetu, tunaishi na majirani. Tuwe watu wa msamaha ili wokovu wetu utambulikane na wale watu tunaoishi nao. Amina. Tusiwe watu wa kubeba watu katika mioyo yetu, bali tuwe ni watu wa kuwahurumia watu. Yaani ifike mahali mpaka watu wajiulize, hivi mama fulani, yale yote mama fulani alomfanyia, lakini wala hakupaniki wala hakumjibu, alinyamaza kimya. Pale ndipo Mungu wetu anapojidhihirisha, anapoonekana kwa watu. Amina. Lakini tunapokuwa watu wa kutokusamehe, tunampa shetani nafasi, tunafungua mlango mwingine, Mungu anashindwa kutuhudumia kwa sababu ya mioyo yetu kuwa migumu, kushindwa kuwasamehe au kuwapa rehema wale wenzetu waliotukwaza ama walioenda kinyume na sisi. Lakini tunapokuwa ni watu wa msamaha, basi Mungu anatuhudumia, Mungu anatusamehe. Kweli tunaishi kwenye changamoto huko kwenye jamii zetu, kwenye biashara zetu, makazini mwetu, majumbani kwetu tunapoishi, makwazo yapo mengi, si ndio jamani? Makwazo yapo mengi, lakini tunapaswa watu wa Mungu tumshinde shetani, tuwe watu wa kusamehe. Amina. Ili na sisi tunapopiga magoti kuomba msamaha kwa Mungu, basi Mungu aweze kutusamehe kwa kuwa na sisi tunawasamehe wengine. Amina. Haya. Nini maana ya jivikeni? Nini maana ya jivikeni? Neno jivikeni lina maana ya kujifunika kwa kipande cha nguo. Nyakati za Agano Jipya, watumwa walijifunika kwa kipande cha nguo nyeupe au aproni kusudi watu wengine waweze kuwatambua kuwa wao ni watumwa. Kipindi hicho cha nyuma hicho tunaambiwa kwamba watumwa walijifunika kwa kipande cha nguo ili watu wengine waweze kuwatambua kwamba wao ni watumwa. Kwa hiyo na sisi asubuhi ya leo tunakumbushwa kwamba tujivike unyenyekevu. Kwa maana hiyo Mtume Petro anatusihi tujivike vazi la unyenyekevu. Leo hatujifuniki vipande vya nguo nyeupe kama kule nyuma. Amina. Ila tunajifunika kwa matendo yetu ambayo ni ya kuwa wanyenyekevu. Amen. Tunapokuwa wanyenyekevu kule kwenye jamii zetu, watatutambua tu, watatuona tu tuko tofauti na wao. Lakini pale tunapokosa unyenyekevu, hatutaweza kutofautishwa sisi na wale. Amen. Asubuhi ya leo tunakumbushwa tuwe wanyenyekevu ili wokovu wetu utambulike, ili Mungu wetu aliye ndani yetu aweze kujulikana kwa watu. Tumejifunza wiki iliyopita na ijulikane yupo Mungu katika maisha yetu. Amina. Hasa Mungu wetu atajulikanaje? Mungu wetu atajulikana kwa matendo yetu. Mojawapo ya matendo yetu ni kuwa wanyenyekevu. Amen. Amina. Wenzetu kipindi hicho walijifunika hivyo vinguo vyeupe hivyo ili watu wale wanaowazunguka wawatambue kwamba hawa ni watumwa. Lakini sisi leo tunafundishwa au tunakumbushwa tujivike unyenyekevu ili wale wanaotuzunguka watutambue kwamba sisi ni walokole. Amina. Sisi tunampenda Mungu. Sisi Mungu yuko ndani yetu. Amina. Lakini tunapokuwa tunakosa unyenyekevu, kwa kweli tunakuwa hatuna tofauti na wale watu ambao hawajaokoka. Tunakuwa hatuna tofauti kabisa. Mtu amekukwaza tu kidogo, unalipuka, unaongea mpaka unapitiliza. Hapana, hatupaswi kuwa hivyo. Tunapaswa matendo yetu yatutambulishe sisi mbele za watu. Matendo yetu yatutambulishe sisi huko makazini kwetu, kwenye biashara zetu. Yaani mtu aseme kabisa, huyu hapana, huyu anaweza akawa labda ameokoka, huyu amefanyiwa jambo hili lakini hajali, amenyamaza kimya. Yaani ingekuwa mimi, si unasikiaga ile? Yaani ingekuwa mimi, leo hapa pangechimbika. Watu wanasema hivyo, si ndio? Mtu anaguswa tu kidogo, yaani mtu amekugusa wewe, wewe umenyamaza kimya. Mtu mwingine anaibeba ile kesi. Anasema yaani hichi kitu angekuwa amenifanyia mimi hichi, leo hapa pangechimbika. Hasa inapaswa watu watuone kwa namna hiyo. Yaani tufanyiwe vile tunavyofanyiwa, lakini sisi tuwe wanyenyekevu, tusirudishe kisasi, tusiwajibu vibaya, tusiwabebe watu kwenye mioyo, bali sisi tuendelee kuwaombea rehema wale wanaotukwaza ama wale ambao wanatukosea. Tusiwajibu vibaya, tusiwafanyie mabaya, tusiwaombee mabaya, bali tuwaombee rehema kwa Mungu, maana hawajui watendalo. Amina.
Kusudi la kujivika unyenyekevu. Kwa nini tujivike unyenyekevu? Kwa nini tujivike unyenyekevu au kwa nini kujivika unyenyekevu? Tunaweza kutambulikana kama waamini katika Kristo tunapoishi kwa upole mbele ya wengine. Kama nilivyotangulia kusema huko juu kwamba tunapokuwa wanyenyekevu tunakuwa wapole. Kwa hiyo tunatambulikana na watu wengine. Watu wengine wanatutambua kwamba sisi tuko tofauti. Amina. Kwa hiyo unapojivika unyenyekevu inakuwezesha kutambulikana kama muamini katika Kristo. Watu wanakutambua kwamba huyu atakuwa ameokoka huyu, kwa ile alilotendewa lakini amekaa kimya, kwa haya yote yanayotendewa lakini hajajibu, kwa haya yote yanayotendewa lakini hajaenda kwa mtendaji kushtaki, kwa haya yote yanayotendewa lakini hajaenda polisi. Hapana, huyu atakuwa sio wa kawaida, lazima tu huyu atakuwa mlokole huyu. Unaona eh? Lakini sio unafanyiwa tu jambo tayari umepaniki, yani hatuna tofauti na wale wengine. Tunakuwa sasa pale tunamshusha Mungu wetu. Mungu wetu anashindwa kutambulikana. Lakini pale tunapokuwa wanyenyekevu, neno linatuambia tunatambulikana kwamba sisi ni waamini wa Kristo Yesu. Amina. Vile vile tunajivika unyenyekevu ili kuipokea neema ya Mungu na msaada wake. Tunajivika unyenyekevu ili tuweze kupokea neema ya Mungu na msaada wake. Tunaposhindwa kuwa wanyenyekevu, tunakosa kupokea neema ya Mungu. Tunakosa kupokea msaada wa Mungu kwa sababu tunakuwa wababe. Kwa hiyo kama tukiwa wababe tunafanya mambo, Mungu anatuangalia anasema, ah, wewe si unaweza, endelea. Amina. Lakini pale tunaponyenyekea tunaipokea ile neema na msaada kutoka kwa Mungu. Naomba turudi tena kule kwenye ile Petro wa kwanza 5:5-7. Kama neno linavyosema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, tunatakiwa tujifunge unyenyekevu tupate kuhudumiana. Lakini ameanza kusema vijana watiini wazee. Enyi vijana watiini wazee. Isifike mahali sisi tunaojiona vijana tukawadharau wazee. Wazee ni hazina, wazee wametuzidi, wana mambo mengi wanayoyajua kuliko sisi. Kwa hiyo tunakumbushwa asubuhi ya leo tuwatii wazee. Lakini zaidi ya kuwatii wazee ndio tujifunge unyenyekevu tupate kuhudumiana. Tujifunge unyenyekevu tupate kuhudumiana. Uone jambo la mwenzako ni kama la kwako. Amina. Yaani tuache ule ubinafsi. Tubebane. Waswahili wanasema tubebane. Yaani shida ya kwako ni shida ya mwenzako. Kama nilivyotangulia kusema, sisi ni familia moja. Sisi ni watoto wa baba mmoja. Tunatakiwa tupendane, tunatakiwa tuhudumiane, tunatakiwa tusaidiane. Kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Tukiwa na viburi, Mungu anatupinga. Tunapoonyesha kiburi, Mungu anatupinga. Hatupaswi kuwa na kiburi. Kuwa na kiburi chochote kile, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya baraka Mungu alizokubariki, kwa ajili ya labda uzuri uliokuwa nao, kwa ajili ya mafanikio uliokuwa nayo. Hatupaswi kuwa na kiburi kwa sababu yoyote ile, kwa sababu neno linasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunakumbushwa Kuacha kiburi. Kama neno limekuja hivi mbele yetu, ina maana kuna roho ya kiburi labda inaendelea katikati yetu. Maana Mungu anapoachilia neno ana makusudi. Amina. Basi leo tumuombe, tutafika baadaye tutamwomba Mungu ili aondoe katikati yetu roho za kiburi. Amen. Atupe unyenyekevu. Mstari wa 6 anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Tutakaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, Mungu mwenyewe atatukweza kwa wakati wake. Amina. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Tunapaswa tumtwike yeye, kwa maana ya Bwana, fadhaa zetu zote. Fadhaa ni zile changamoto, yale matatizo tunayopitia, zile shida na dhiki ambazo tunazozipitia, tunapaswa tumtwike yeye. Tumtwike, yani kumpa yeye, kumtwisha kama vile unavyomtwisha mtu kitu kichwani, hasa ndio tunatakiwa tumtwike yeye fadhaa zetu zote, kwa maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu, anajishughulisha sana kwa mambo yetu yote. Mambo yetu yote Mungu anajishughulisha nayo, mambo ya afya, mambo ya uchumi, mambo ya elimu, yaani kila jambo Mungu anajishughulisha nalo. Sisi kazi yetu ni kumtwika tu yeye fadhaa zetu. Amina. Tusitumie akili zetu, tusitumie nguvu zetu, tusitumie uwezo tuliokuwa nao, bali tunatakiwa tumtwike yeye fadhaa zetu, kwa sababu yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Kila siku, kila saa, kila wakati yeye yuko tayari, anasubiri sisi tumtwike zile fadhaa zetu tulizo nazo. Umeamka asubuhi, unaona mambo hayako sawa, inatakiwa umtwike yeye fadhaa zake. Sio uchukue simu umpigie mama fulani umwelezee changamoto yako. Hapana, piga simu ya maombi mbinguni kwa Mungu. Yeye anajitwika, anashughulika sana na mambo yetu. Tunapaswa tumtwike fadhaa zetu zote kila inapoitwa leo. Unapomweleza mwanadamu changamoto zako, yani hakusaidii sana sana. Anaweza akakusaidia, lakini ukishamaliza kuongea naye ataongea na mwenzake. Mama fulani amenipigia jana, eti anasema ana changamoto 1 2 3. Unaona eh? Tayari ile changamoto yako wewe umemwona huyu kwamba atanisaidia, lakini kumbe yeye ameshaipeleka tena kwa mtu mwingine. Kwa hiyo haitusaidii sana tunapowaeleza watu changamoto zetu, haitusaidii sana tunapowaeleza watu yale matatizo tulio nayo, bali tunapaswa changamoto zetu na fadhaa zetu tumtwike Mungu, maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Kwanza yeye ni mwaminifu. Amina. Amen. Tunapomweleza mambo yetu anatujibu kwa wakati wake, anatujibu kwa wakati wake, wala hana mtu mwingine wa